Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Mnazi TV Online kutoka Arusha. Mimi naitwa Simon, lakini wengi wananifahamu kama Moni himself. Pale Instagram napatikana kama Moni himself underscore TZ, TikTok pia napatikana kama Moni himself underscore TZ. Kuna taarifa ambayo tulishare kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii especially Instagram pamoja na TikTok kuhusiana na hiki ambacho alikiposti mwanasiasa kutoka nchini Tanzania anaitwa GODBLESS Lema. Of course ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na sisi taarifa hii tukaiposti pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na TikTok kama ambavyo nimetangulia kukuambia hapo awali. Na hii aliposti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Arusha sasa hivi. Watu wamekuwa wakikizungumzia sana kuhusiana na hawa mabinti ambao wanaenda kule Kisongo, kwenye viwanja vya Lakilaki kule, kuendesha pikipiki na vitu kama hivyo. Sasa huku Arusha wanaita rali. Umeelewa? Kule kunakuwa na mashindano ya pikipiki, lakini wiki iliyopita ile kulikuwa na mashindano kabisa ya pikipiki ambayo yaliandaliwa mahususi kwa ajili ya vijana ambao wanafanya mambo kama hayo, yani ushindani wa pikipiki. Lakini pia Mnazi TV tulikuweko na timu yetu nzima kuhakikisha taarifa zile tulikuwa tunakusogezea kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na watu of course walikuwa ni wengi sana. Sasa baada ya pale kuna video clips ambazo zilirekodiwa na baadhi ya watengeneza maudhui kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya media kama sisi pia tulirekodi na tulishuti baadaye kuziposti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kila mmoja amekuja na komenti yake kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kinaendelea Arusha, kuhusiana na mabinti wa Arusha, kwamba mabinti wa Arusha kuna namna kama wamebadilika, wanaposti baadhi ya video wakicheza au wakitikiswa miili yao kwenye pikipiki, kwenye hizo zinaitwa burungu, huku wanaita jina, wanatumia neno burungu. Sasa hiyo maana yake ni pikipiki. Sasa mara baada ya kuonekana hizi posti zinakuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, of course hata huyu hapa Mheshimiwa GODBLESS Lema naye alikuja akatia komenti yake kuhusiana na hiki kwamba mabinti kidogo kuna namna hawako vizuri. Aliposti akaandika, wazazi wa Arusha wasipochukua hatua stahiki wa mabinti zao baadaye watapata tabu sana kusafisha brandi za mabinti zao. Kuna usela fulani ambao sio mzuri na unakuwa promoted social media. Lakini hapo ameposti ni kama picha, lakini hapo chini akaandika kwenye comment section, nafikiri umeona sahihi, tutawajibika ipasavyo kama watu wa Arusha. Sio tu mabinti bali kuna aina ya usela ambao unakuwa promoted ambao sio sawa na sahihi kabisa kwa jamii nzima. Nimelisema mara kwa mara hata katika mikutano yangu na kukemea sana. Unaona, sasa hiyo ni mwisho wa kunukuu ambao pia Mheshimiwa GODBLESS Lema alilizungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa hawa mabinti wa Arusha. Na wengi wamekuja wametia maoni yao na kuzungumza the way ambavyo wao wanafikiria kwamba hiki kinachoendelea kwa mabinti wa Arusha nini mwisho wake? Au yani itakuwa kuwaje baadaye kuja kuaminisha kwamba bana hiki kizazi kilikuwa ni kizazi sahihi. Hata mimi binafsi bana na support, kwa sababu kizazi kikiharibika hiki basi hata kizazi cha kesho lazima kiharibike na vitu kama hivyo. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia baada ya kuposti taarifa hii nimeona pia kupitia kurasa zetu comments zimekuwa ni nyingi sana. Watu Gen Z wamesimama na Mheshimiwa GODBLESS Lema, nimemuona kuna watu wanasema umeongea ukweli kabisa mkuu, anasema mwingine hii ni kweli kabisa, huyu amesema ni kweli kabisa, huyu mwingine amesema sahihi. Hapa mwingine anasema hakika baba hapo umenena. Mwingine anasema kabisa sasa hivi ni kama sifa, lakini baadaye utakuwa mtihani mkubwa sana. Huyu mwingine amesema ni sahihi mkuu. Comments ni nyingi, siwezi nikazimaliza leo, lakini all in all ni kuzungumzia kile ambacho kinaendelea Arusha. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mabinti wa Arusha, kwamba kuonekana kuna namna kama wanaanza kujiharibia mapema na kutokuonekana katika muonekano ambao ni mzuri? Umeona? Sasa maoni yako ni yapi? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment section ili na mimi niweze kufahamu nini ambacho wewe pia by the way unakifikiria. Mimi naitwa Simon au Moni himself, ukiniita hivyo itakuwa nzuri zaidi, lakini ukiona unapata tabu zaidi, hebu niite Mvuvi Burudani, itakuwa ni unyama zaidi kama ukiniita hata jamaa la Geita, kwa sababu huko ndiko ambako natoka, kule Katoro penyewe. Tunaelewana vizuri? Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV kwa sababu tuko na vitu vingi vya kukuelekeza soon as possible.